Mheshimiwa Nkamia.
Kuhusu utaratibu, mheshimiwa.
Mheshimiwa Nkamia.
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Spika, na mimi nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia hoja ya Mheshimiwa Mollel. Mheshimiwa Spika, nafahamu Zitto ni mbunge mwenzetu na hizi fedha pia zingeenda kusaidia wananchi wa Kigoma anakotoka yeye. Lakini kwa lugha nyepesi tu, watu wa namna hii wanaitwa mercenaries. Yuko tayari kufanya lolote kwa sababu analipwa. Na mimi nimemshangaa mbunge mwenzangu mmoja pale anasema kwamba Zitto pengine amezungumza kama kiongozi wa kisiasa, ametumia nembo ya bunge sio ya chama chake. Na mimi nimeshangaa hata wale waliokuwa wanamhoji nadhani hawakuwa makini sana. Vyuo hivi vya maendeleo ni vya serikali na bado ni vya serikali, na Zitto anajua na dunia inajua. Mheshimiwa Spika, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, na nukuu, hakutumia maneno mazuri sana, lakini Mwalimu Nyerere alisema mercenaries wana tabia za kimalaya malaya, na alisema tutawasaka watu wenye tabia za kimalaya malaya mpaka tuwamalize. Sasa hili alilofanya mwenzetu huyu mercenary ni umalaya malaya wa kisiasa, na matokeo yake tukiendekeza watu wa namna hii tutakwenda pabaya, tutakwenda pabaya. Na hakika hata alipokuomba kibali cha kusafiri nje hakusema anakwenda kufanya nini. Hizi hela hizi zingesaidia mpaka Kigoma. Wamarekani wale leo, mtu yoyote ambaye anasaliti taifa lao wanamsaka, wanamsaka. Hata wakati wa vita vya Iraki, Wamarekani wale hata kama walikuwa wanadanganya ama walikuwa wanasema ukweli, walikuwa kitu kimoja. For the interest of the country.
Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, mimi nikuombe tufike hatua watu wa namna hii wanaoyumbisha nchi wachukuliwe hatua.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Mollel, ifunge hoja yako sababu ya muda.
Mheshimiwa Spika, kwanza niseme kwamba mimi sijasema fedha zimesimamishwa, lakini kuna mtu ametishia usalama wa taifa letu. Lakini ameandika barua kana kwamba wabunge wote ndio msimamo wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilitaka kwanza niwaombe wabunge wenzangu wazalendo tuandike barua nyingine kwenda huko huko wabunge wote kusema huyo hatumjui na wala hatukumtuma kama wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini niseme tu kwamba Mheshimiwa Spika, nikuombe sasa kwamba ninaomba kwa kufuata taratibu za Bunge, kwa kufuata kanuni za nchi na sheria za nchi, ninakuomba ili jambo liende kwenye mfumo ambao utatuletea watu wa aina hiyo ambao wanasaliti taifa hili wanatakiwa kufanyiwa nini. Na isiishie tu hapo, na isiishie tu hapo. Kuna waliofanya ambao ni Watanzania wazalendo, Watanzania waliosoma kwa kodi ya Watanzania, wanasheria wanajiita mawakili, walishirikiana kukamata ndege zetu katika maeneo mbalimbali. Kama itathibitika ni kweli na wakaonekana walishiriki hivyo, nao tuwaweke kwenye grupu hilo ambalo litahusu hiyo. Lakini vile vile kuna hizi NGOs ambazo ni za haki za binadamu. Tuziombe, hatutaki kuziingilia, ila tuziombe kwamba wakati wanaongea na watu wenye mrengo fulani ni vizuri wakatoa muda wa kusikiliza pande zote kabla ya kwenda kwenye conclusion, kwa sababu inaonekana mara nyingi conclusion zinafanyika kwa kusikiliza upande mmoja. Asante Mheshimiwa Spika, naomba hili jambo lichukuliwe hatua.
Asante sana. Asante waheshimiwa wabunge, muda unatosha ili tuweze kuendelea na shughuli nyingine. Nimalize tu kwa kusema kwamba kwa kweli kama spika tunasikitika kwa mambo ya namna hii, Na Mheshimiwa Spika mstaafu Mama Makinda ametoka hapa juzi, kama mtakumbuka maneno yake akiwa mtu mzima, alituasa na hasa alizungumza zaidi na wabunge vijana kwamba katika taifa lolote utaifa ni jambo la kwanza. Kuona fahari katika kwenda nje na kuisaliti nchi yako ni jambo ambalo si sawa. Mkopo huo unahusiana na kuja kuboresha elimu. Kuboresha elimu. Ingekuwa ni jambo fulani jingine, sijui nitoe mfano gani, sijui jambo unique specific linaloelekea mahali fulani, labda sijui kujenga kitu gani Kongwa, mtu akapinga hata Umoja wa Mataifa, sawa. Lakini hii ni kuboresha elimu nchi nzima, na sisi wabunge tunajua jinsi tulivyo na matatizo makubwa ya elimu. Mimi nina shule za sekondari, baadhi yake watoto wanakalia vigoda vya miguu mitatu, hawana madawati. Na sekondari yangu moja nimetembelea juzi, ina vyoo viwili, matundu ya vyoo mawili, moja la wasichana, moja la wavulana, shule nzima. Ninapomsikia mtu anasema World Bank wasitoe fedha, serikali ikapata ili iboreshe elimu, nashindwa hata kuelewa ni kwa nini. Hata uwe mpinzani vipi, kuna mahali ambapo kidogo unasita. Ndio maana Trump hivi sasa yuko kwenye bunge lile la juu, Senate, baada ya kuhukumiwa na ile bunge la wananchi wa Marekani. Kosa lake nini? Anashirikiana na nchi ya kigeni katika masuala ambayo yanaathiri interest za nchi yake. Rais wao yuko katika kesi katika bunge lao. Sasa sisi mbunge wetu anafanya makosa kama ya Trump. Kwa hiyo inasikitisha sana. Lakini sasa niseme tu kwamba katika jambo hili kuna criminality kidogo, kuna element hasa kwenye kutumia nembo ya bunge, kuna element ya ujinai fulani. Kwa hiyo tumuombe mwanasheria mkuu wa serikali hilo sisi tulitupe huko zaidi. Muangalie, mkiona kuna ujinai katika jambo hili basi muweze kuchukua hatua. Sisi kama wabunge na bunge tuna register kwamba kwa kweli hatujafurahishwa na mwenzetu, abadilike tabia. Yako mambo mengi kama nilivyosema asubuhi, kama una tofauti za kisera mnapambana katika tofauti za kisera, lakini tofauti za kisera haziwezi kusababisha usababishe nchi nzima tukose fursa, watoto wa Tanzania wakose fursa kwa sababu wewe hukubaliani na sera fulani au na jambo fulani. Tunadhani si sahihi jambo hilo. Kwa hiyo tunakuachia mwanasheria mkuu wa serikali, utaliangalia katika utaratibu huo, na serikali nayo inatoa passport iwe inaangalia, kwani lazima kuwapa watu wa namna hii? Ni mambo ya kutazama haya. Nashukuru sana katibu, tuendelee.
Hoja za kamati.
Kabla tujaendelea, mwanasheria mkuu amesimama.
Mheshimiwa Spika, maelekezo yako Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeyapokea na tutalifanyia kazi kwa mujibu wa sheria zilizopo.
Nashukuru sana katibu.
Hoja za kamati. Hoja.